Naam, shukran sana Brentford Namure kwa taarifa hiyo ama kwa mahojiano ya moja kwa moja na mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Na kwenye spoti ni kwamba mechi za shule ya upili awamu ya mkoa siku ya tatu imefanyika siku ya tatu leo katika shule ya upili ya Bungoma na uwanja wa Sudi. Mechi ya kwanza shule ya wasichana ya Brenda walipata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Archbishop Njenga. Mechi ya semi finali shule ya upili ya Brenda walipoteza magoli 2-0 dhidi ya Butere Girls kutoka kaunti ya Kakamega na kujinyakulia nafasi katika fainali hapo kesho dhidi ya Archbishop Njenga. Kwenye mechi za semi finali upande wa wavulana Bukembe walipoteza kwa magoli 4-3 baada ya kutoka sare ya goli 1-1. Mechi kati ya Musingu dhidi ya Kibabii kwenye uwanja wa Bungoma ilitibuka baada ya mchezaji wa Musingu kupewa kadi nyekundu katika kipindi cha kwanza. Mechi ya fainali itakuwa inachezwa hapo kesho.
Kutoka hapa Bungoma. Mimi ni shabiki wa Kibabii. Nafurahia kuwa shabiki wa Kibabii. Kwangu mimi nimejisikia mbaya sana kwa hiyo game kukasaliwa. Juu refa yeye alikuwa sawa, mashabiki ndo walifanya hiyo mpira ikaenda venye imeenda hivyo. Shabiki hao wa Musingu ndo walifanya game ikaenda venye imeenda hivyo. Lakini sisi tulikuwa tumekuja hapa kwa hamu na gamu tukijua tutashinda hii mpira. Yeah.
Nini kilitokea? Nyinyi mlikuwa uwanjani mliona?
Wenye tulikuwa kando, kitu ilitokea kwa uwanja, hapa player wa Musingu walikuwa wanacheza, hawakuwa wanacheza penye mpira inatakana kuchezwa. Walikuwa wanacheza na nguvu. Hawana ile experience ya kucheza mpira. Walikuwa nikawa walisukumwa tu kufika penye wamefika hapa. So si tulikuwa tunakanyaga mpira, lakini wakajaribu kukusukuma hadi refa akaona hiyo mpira imekuwa mbaya, kwa hiyo akacancel hiyo mpira. Yes.
Kwa majina mimi naitwa SN Olekete. Mimi ni fan wa Kibabii, natoka Mount Elgon kule Cheptais. Mimi nimekuwa pale kwa post pale, nimekaa pale hii mpira ikichezwa. Kibabii ni wazuri, wanaweka mpira chini, wanatuliza. Lakini Musingu wanacheza ile kinguvu na ile kiasira. Lakini kwa sababu ya uamuzi, referee amekuwa sawa. Yeye amefanya kazi yake mzuri, lakini mashabiki wa Musingu wamekuwa na isirani sana. Hii mpira captain wa Kibabii alikuwa amegeuka anataka kufunga bao kule. Alafu namba 5 wa Musingu akamu ngumi. Unajua kwa mpira hii mambo ya ngumi hauruhusu. Kama referee kama mimi ningestahili red card na niite askari umweke pingu.
Toa Kilobi, shabiki wa Kibabii. Mimi nafurahia sana viwango vya kandanda Bungoma. Na Kibabii wamecheza vizuri sana. Ukiangalia viwango vyao viko juu sana. Kidogo Musingu alikuja kama kuna uoga. Na ndio maana unaona kwamba decision kidogo tu ya referee wanaona kwamba wamewalalia, lakini ilikuwa ni makosa na sheria zifuate za mpira.
Nini unadhani kwamba kosa lilikuwa wapi hadi mechi ikakamilishwa? Na baada ya hapo labda mmetamaushwa nayo na mnatakaje nyinyi kama mashabiki wa Kibabii?
Sisi tunafurahia officiating, walikuwa sawa kwa sababu sheria lazima zifuatwe, na ukiona jinsi Musingu walikuwa wanacheza na hasira na decision ya referee ilikuwa mzuri. Na the moment coach aliingia kwa uwanja wa Musingu, hapo ndio kulitokea shida, lakini hali zilikuwa shwari.
Na mtazamaji, taarifa hizo za spoti zinatufungia yale yote ambayo tulikuwa tumekuandalia awamu ya saa 2. Tukutane wakati mwingine majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Langu jina ni Brian Ikologoli.